Survivor Series, my brother. Leo tumesema tuianze na gospel gospel kwa sababu mgeni wetu ni mchungaji. Tuko naye ndani ya studio Pastor Stephen Mbugua.
Yes.
Kona amazing story. Nataka tumkaribishe tu mchungaji, karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana.
Na karibia tu mic hapo mchungaji. Umezoea kuishika hiyo ukiwa kanisani pale. Usiogope. Hey.
Okay.
Kwa hivyo ikaribie na uzungumze kabisa.
Yes.
Pastor, tunataka kusikia tu story yako.
Yes.
Yes, Pastor.
Okay, kwa majina naitwa Pastor Steve hivyo umesema.
Naam.
Na before niwe pastor kuna mahali nilitoka. Mimi nimelelewa katika kijiji cha Korogocho slums. Na hapo ndipo nililelewa.
Hapa Nairobi.
Yes, hapa Nairobi.
Okay.
Na mahali ambapo nililelewa kwa familia isiyojiweza. Na kwa hivyo tulikuwa tunapitia a lot of challenges, kama saa zingine kosa chakula, kosa mavazi, wazazi wangu hawangeweza kuafford hiyo. Na kwa sababu ya hiyo, mimi mahali nilizaliwa hasa, majirani zangu walikuwa watu wanauza pombe, wengine wanauza madawa ya kulevya. Kulikuwa na group kubwa hapo ya wezi ilikuwa inajiita 40 Thieves. Kulikuwa na wezi wa bunduki. Hiyo ni wakati Korogocho ilikuwa sana imejawa na manyumba za mabati, matope na makaratasi, ndio Korogocho ilikuwa inaanza. So wakati ule atakuwa na police station kule ndani ama NGO. So Korogocho kuna vile imedividiwa. So wengi ambao walikuwa nakaa katika hiyo miji ilikuwa inakontroliwa na gang. So gang ndio zilikuwa zinaongea kule.
Naam.
Na mahali sasa nilizaliwa ndio watu niliona, lakini mama yangu aliweza kunipeleka shuleni. Na nilipoenda shuleni singeweza kuendelea na shule kwa sababu ya challenges ambazo nilikuwa napitia, hasa kosa mavazi mazuri, kosa chakula, kuhisi natengwa sana na watoto. Maana nilisomea kwa shule ilikuwa inaitwa Ndururumo, iko pale Huruma. Wakati hizo hiyo shule ilikuwa inasomewa na watoto kutoka Civil Servant Buruburu, so ilikuwa inakaa kama shule ya watoto wa kitajiri. Sasa mimi nikiwa pale nilikuwa nahisi pia saa zingine ni kama natengwa na wale watoto kwa sababu ya yale mambo ambayo ninapitia, masaa za break time nini, mambo kama hiyo. So nikasikia singeweza kuendelea na shule na nikadecide kudrop shule. Na this time nimedecide kudrop shule niende nijitafutie kitu ya kukula. Na kwa sababu nyumba yetu mahali iliko hata wa leo imeshikana na Dapside ya Dandora ni 50 meters, so nia yangu ilikuwa niende Dapside ya Dandora niwe natafuta chakula pale na niwe napata kitu ya kuweka kwa tumbo. So niliporudi pale nyumbani nikaamua kwenda Dapside. Nilipoenda kule Dapside nikagundua singeweza kusurvive, maana nilikuwa mtoto mdogo sana wa miaka 9. So nikagundua kule ni magenk ndio inatawala kule. Kuna magenk inaitwa Machizi, kuna genk inaitwa Maumau, kuna genk zinaitwa Mapanya. So hizi genk ndio zinatawala. So lazima uwe one of these gang ndio uweze kusurvive pale Dapside. So nikagundua hapa my life iko risk. So sasa nitakuonyesha vile niliingia baadaye.
Haukuingia kwa hiyo gang? Okay.
Kwanza nikatoka nikarudi nyumbani. So katika kurudi nyumbani ndio nikagundua kuna rafiki mmoja wa familia yetu alikuwa anaongoza kikundi kimoja kule cha machizi na alikuwa anaishi Grogan. So nikaenda nikaongea na yeye, nikamwambia unajua ningependa nikuje Dapside, mimi tu nataka kitu ya kukula. Na wewe unajua vile kwetu kunakaa. Akaniambia kuna shida. Wengi walikuwa wananijua Gechoch, hata leo wengi wananijua hivyo. Akaniambia kuna shida Gechoch, wewe fanya hivi, we to join kesho Dapside. So mimi nikaenda kesho Dapside, na nilipoenda pale kwa ile group ya machizi, mimi nikapewa ile kazi ndakuwa nafanya. So akaniambia ile kazi ndakuwa nafanya pale kwa hiyo group yao ni kuwapikia breakfast na lunch na kuosha zile magwanda zao, zile manguo wanavaa za kazi huko. So mimi nikawa sasa nimepata kazi pale. Ni although sasa a lot of manipulation, kwa sababu hawa watu si unasikia wanaitwa machizi. So machizi ni machizi tu. So there is a time wanakuja wanakumanipulate na mambo mengi. Saa zingine wanakuja hata wanakufanya nini, bag ya boxing, wanacheza nawe kama boxing hapo. So lakini sasa una otherwise, sasa hii ndio imekuwa like your family, imekuwa like ndio inakufeed, ndio inakuclothe. So lazima uvumilie hii yote. So nikawa na grow pale, Na nikiwa na grow pale, kulikuwa na mambo mengi ilikuwa inaendelea kwa Dapside, watu kuuana. Unajua kuna marori zinakuja kule, kuna rori moja ilikuwa inaitangwa Chombo Nas, ilikuwa inatoa chakula kwa uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. So hii rori ikiingia pale ni mwenye nguvu mpishe. Na Dapside yote ilikuwa hivyo, rori yote inaingia, ile group inashinda ingine ndio inachukua. So watu wanauana, watu wanakatana juu ya hizo group. So nikiwa pale ninafanya hizi kazi nimepewa, na mimi ninaanza kupata tushilingi twangu tutatu, tushilingi twangu tutano pale. Nikaanza kugundua ya kwamba watu pia tuko nao kwa Dapside. Historia ni refu, najaribu kuimake short. Nikaanza kugundua tuko nao si watu tu wa kuokota takataka, lakini pia ni wezi.
Okay.
Yeah, saa ingine ya usiku wanaenda kuvunja manyumba ya watu, and then wanaenda wanaiba ma TV, wanaiba ma radio, wanaenda wanazificha pale Dandora. Kuna mahali panaitwa, kampuni moja inaitwa Street Structure. Hapo nyuma ilikuwa msitu tupu. So walikuwa wanaenda wanaficha hizo vitu huko. So sisi ndio wanakuja wanatuchukua, tunavaa zile ngwanda zetu na magunia, tunaenda kuchukua zile maredio, tunazileta Dapside, wanauza, and then sisi ndio tunapeleka mahali zinauzwa. So nikaanza kuadmire maisha ya watu, kwa sababu kule kwetu nyumbani kuko na mashida mengi sana. Ya, hakuna hiyo hata hiyo kiti nzuri, lakini ukienda kwa hawa majamaa, hata kama wanaishi Korogocho na nyumba ya mabati, ukiingia nyumba zao ndani ziko na sofa set nzuri, ziko na radio, ziko na TV. So nilikuwa na admire kwetu kukae hivyo. Na sasa mimi nimefikisha umri kwanza wa miaka 16 sasa nikiwa pale kwa Dapside. So nimeanza kuadmire maisha ya watu. Na nikaongea na mkubwa wao nikamwambia mimi ningetaka siku moja tuende na nyinyi. Juu unajua walikuwa wanaongea ni kama wanaenda wanachukua wanarudi. So hatukuwa tunaona big deal. So walikuwa wanakuja wanasema jana tulienda tukafanya moraa, sijui tukaiba nini nini nini. Unaona ni kama kwenda kuchukua na kurudi. So nikawaambia huyo mkubwa wao, mimi ningetaka siku moja tuende na nyinyi, nijitafutie tu radio, nijitafutie tu TV, nipeleke nyumbani. Huyo mkubwa wao akaniangalia akaniambia, Gechochi, nisikize, usije ukajaribu kuongea hivyo. Watu watakuua, watu ni wauaji. Na usije ukajaribu kuonyeshana ni kama unajua kile kinaendelea hapa. So aliponiliambia hivyo nikanyamaza, nikajua mimi sitaongea tena. Na akaniambia, lakini kuna kitu nitakusaidia ambayo baadaye utasaidia nayo familia yenyu. So mimi nikafika pale nikawa nasubiri kile anasema atanifanyia. So siku moja akaja huyo mkubwa wa machizi, alikuwa amezoea kuvaa hizi kabuti refu. Akaja na akaniita pale kwa Dapside na akanipeleka kule chini kwa Dapside. Kuna mahali kuna mto, kuna mandizi nyingi pale. Lakini mimi sikuwa nimezoea kwenda hapo kwa mandizi. So siku ile aliniteremsha pale, niliogopa sana. Nilidhania labda ile story niliongea huyu jamaa ameamua kuniua. So aliponipeleka pale nikakuta kuna mawe zimewekwa round za kukalia. Kaniambia kaa hapo, nikakaa. Akaniambia, Gechochi, nataka nikupatie jembe. So mi nikadhania labda nimeongezewa kazi ingine. Unajua nimepewa kazi ya kuosha, kufua, kwenda kuchukua vitu za wizi. Sasa nimeambiwa ndapewa jembe. So mi I thought napewa jembe nilime. Jamaa akarudi kwa kabuti akatoa pisto. Na alipotoa pisto akaniambia, sasa hii ndiyo jembe ambayo nataka nikupatie wewe uende ufanye your family rich, na kwa kila kazi unafanya una make sure hapa kuko na share yangu, na iwe between mimi na wewe, na usiambie mtu yoyote. Na akanifundisha jinsi ya kuitumia. Akatoa hapo, kulikuwa na hizi ndoo za chuma, akatoa akaijaza maji, akanionyesha jinsi ya kutoa trigger, kutoa lock na kuvuta trigger, na akaniambia ukishafanya hivyo wewe umefanya kazi. So mimi nikapewa, mimi nilishtuka. Unajua sikuwa naona hiyo ikikuja katika maisha yangu, na hata sikuwa natarajia inaweza tendeka. So jamaa akanipa hiyo bunduki, mimi nikaifunga na paper bag, nikaenda nikaificha hapo kwetu nyumbani. Nyumba yetu imeshikana na kware, kuna kware hapo. So ukiwa kwa nyumba yetu hata ufungue dirisha unaona Dapside na unaona kware iko hapo, ilizikwa hapo. So mi nikaenda hapo nyuma nikaificha karibu na choo. Juu sasa mi nashindwa nitaanzia wapi. Mimi I thought hata kama ni kuiba labda tungeenda na hawa ndio tuibe pamoja. So mimi nikawa siitumii, nakaa tu pale naendelea na kazi zangu za Dapside karibu na choo.
Ulificha wapi? Okay.
Nikaichimbia mahali nikaificha chini na karatasi, nikaifunga vizuri kabisa. Na nilifanya hivyo kwa sababu Sijui nianzie wapi. So ni sina marafiki ati naweza anza nao, hata kama ni rafiki nashindwa nitaanzia wapi kuwaambia niko na hii tuende tukaibe. Lakini ule jamaa ako na confidence na mimi ati naweza iba. So mimi kafika mahali wakati moja nikiwa kule Dapside, nilienda nikafanya kazi zangu, ilikuwa Saturday. Nikapata mashilingi kadhaa, nilikuwa napenda sana kuvaa jeans, sana sana blue jeans. So nikawa hiyo siku nataka kwenda kununua blue jeans. Huko Korogocho kuna soko ilikuwa inaitwa Soko Mjinga. Leo ilibadilishwa ikapelekwa pale Nyayo. So pale Kisumu ndogo. So hiyo nikawa nimepata mashilingi yangu hiyo Saturday, na mimi nikaenda nyumbani nikajitayarisha niende nikanunue jeans. Nilipokuwa natoka kwa nyumba, kitu ikaniongelesha. Sasa hii ni roho mbaya, ikaniambia beba ile bunduki. Na of course hata kama singeenda kuiba, niliona niibebe kwa sababu wakati wetu kuishi Korogocho lazima uwe mrafu. So as you are rough na we ni mbaya, ndio uko na opportunity za kusurvive Korogocho, kwa sababu pia unakuwa na opportunity za kulinda sister zako, familia yako, because huko kila mtu ni mrafu. So ukionekana ati we ni msoft, inaonekana your family inaweza kuwa attacked nini nini. So mi nikasema tu acha niibebe, hata kama siendi kuiba, niiweke tu hapa kwa jinsi yangu nitoke. Mimi nikiwa tu ni part of ile roughness tu ya kujionyesha hata mimi niko. Mimi nikienda sokoni, before nifike mahali kunauzwa blue jeans ama kule kunauzwa manguo, unapitia kwanza mahali kunauzwa chakula. Nikaona mahali wamama walikuwa wamekaa round hivi wanauza viazi, wakiweka pesa kwa kasuku. So mimi nilipofika pale, ile tu sauti tena ikaniongelesha. Ikaniambia sasa umekuwa ukitafuta utajiri na kusaidia your family. Sasa ndio hii. Sasa mi husema nilienda kama mara tatu. Mara ya tatu nikakuja hapo katikati, nikafyetua ile bunduki juu na nikasema kila mtu alale. Sasa unajua mimi sikuwa naenda kuiba, lakini sasa nimejikuta sasa kwa hii mambo. Watu wengine wakalala, wengine wakaanza kukimbia. So kukawa na mbio mingi sokoni kwa sababu nilikuwa na pistol aina ya revolver, na when watu walilala chini, mimi nikaanza kuchukua zile kasuku nikiweka pesa kwa paper bag. Nilipomaliza kazi yangu nikapiga ingine juu, nikaanza tena kuteremka nyumbani. So nilipofika nyumbani sasa, kutoka mahali nimetoka kwetu ni high range, kufika nyumbani mimi nikaenda nikaficha pesa. Sasa nikaamua kutafuta mama yangu. Juu mimi sasa unajua sikuwa nafikiria mambo yangu sana, nilikuwa nafikiria about home kwetu. Juu kwa home kwetu kulikuwa na mashida nyingi sana. Na hata baba yangu alikuwa ametengeneza viti permanent, ya viti si viti za kununua, alikuwa amenunua miti, anatengeneza viti mbili kwa nyumba permanent, hata ukifagia huwezi toa. So mimi nikaenda nikatafuta mama. Mama yangu kuna mahali alikuwa ananunua karatasi hapo Dapside na masabuni za kuuza kwa barabara. Nikaenda nikampata, nikamwambia mam, mimi nimeokota pesa, kwa sababu singemwambia nimeiba. Na nikamwambia mama, ile lori inakujanga huku inaitwa chombo. Leo watu wakidhora kudhora sasa ni kutafuta hizo machakula. Mimi nilipata pesa zimefungwa na paper bag. So mimi nikaamua nikuje nikuite tuende tuhesabu hizi pesa na wewe. Mama akaniambia wewe acha uongo. Nikamwambia ni ukweli. Na because watu wengi walikuwa wanajua Korogocho, hata wazazi wetu walikuwa wanajua hiyo lori huleta vitu za dhamana. Mama akaniambia twende tuone. So tulipoenda tukamwaga ile pesa kwa meza na my mom. When mama aliona ilikuwa 30 shillings na mashilingi juu. Mama yangu akawa na furaha ambayo sijawahi ona katika maisha yake. And then akaniangalia na akasema, Mungu abariki kazi ya mikono yako. That is how my mom told me. So when mama aliniambia hivyo, brother, ni kama hiyo kazi ilibarikiwa.
Jamani.
Yeah, saa zingine hizi baraka chunga, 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 chunga unazinena wapi?
Salala.
Kwa sababu mahali unazinena
Haukumuonyesha hili ndilo jembe mama. Jembe langu hili.
sikumuonyesha kwa sababu unajua nilitaka sana, sikutaka sana kuambia mama yangu naiba. Niliogopa sana kumwambia hiyo kwa sababu nilijua atakasirika ama atareact. So aliponiambia mtoto wangu Mungu abariki kazi yako, mama akaanza kugawa ile pesa na akaanza kuigawanisha kwa mahitaji ya kinyumba. So mimi from there nikaingia deep sasa to crime. Mimi nilipoona vile familia yangu imefurahi, nikaona vile my sisters wamefurahi, nikasema okay, sasa I think this is the way. So mimi nikatoka hapo nikaenda pia kwa Dapside juu ya ile share ya ule jamaa.
Nikamkuta kule. Huyu jamaa naye sijui alijuaje. Mi tu kufika tu ananiambia, "Gechocha, nasikia umefanya mambo sokoni."
We.
So mi nashangaa story imefikaje Dapside.
Ehe. Ehe.
So nikampea share yake. So from there mimi nikaanza kuingia more deep to crime. Story ni refu lakini I making short. Tukaanza kuingia katika wizi wa mabavu, kuhijack magari, business people. Sasa nikaanza kutengeneza kikundi changu. Tukawa na base ilikuwa inajulikana sana Korogocho, inaitwa Balkan.
Okay.
Ni base ambayo ndio ilikuwa inatoa wezi wale wabaya sana katika miji ya Nairobi. Wale wengi mahali ulikuwa unasikia crime, lazima ungesikia mmoja wetu ametoka kwa hiyo base. So tukaanza kuingia kwa hizo crime, kuiba bank, kuiba business people, kuja city na kufanya crime. And one time nikawa nimekuja, but haikuwa kazi rahisi because katika hizi mambo tulikuwa tunauana sisi wenyewe.
Oh.
Either tukienda tukiiba, tunakuja tunakosa kusikizana, unakuta kuna maafa imetokea pale. Hata mimi wakati moja karibu ningeuawa na marafiki zangu because walinidunga na visu kwa sababu tu katika hiyo hali ya kugawana pesa.
Mlikuwa mmeiba ngapi?
Tulikuwa tumeiba kama hiyo siku tulikuwa tumeiba kama 200,000.
Ehe.
So mimi walitaka waniondoe kwa hesabu.
Hesabu.
So mimi wakanidunga kisu moja ikawa ikaingilia hapa, ya ikikutolea shati niko na zingine mbili hapa, na ilikuwa Somali sword.
Wow.
So mimi nikaanguka nikaishiwa na nguvu, na wakabeba bunduki na wakaenda. So hata wakienda they thought I have died. Sister yangu mdogo wa tano anaitwa Mombi, ndio walikuja kunibeba kunipeleka Kenyatta Hospital. Lakini hata waliponifikisha huko waliambia huyu ndugu yenyu atapona, kuna mishipa imekatika ya roho, hii Somali sword ni refu sana imeingia, because ikikuonyesha hapa iliinua mbavu yangu moja juu. So kusurvive kwake ni lea. Na wakaniacha pale. Mimi nilijisikia baada ya miezi 7 Kenyatta Hospital ndio nilijisikia, nikajikuta na pipe kwa mapua, nikajikuta
Ilibidi sasa family wamejua ile kazi ambayo umefanya, ulikuwa unafanya.
sasa ilifika mahali before sasa hata sasa wameshajua. Sasa hata already wameshajua, hata wamekuwa supporters kwangu.
Okay.
Sasa unajua sasa ukikuja uwape pesa wanafurahi. Mzee wangu kwanza alikuwa amefika mahali anakuwa kama mentor. Mzee wangu unajua alikuwa anafanyanga makazi na hapo St John na hapo kwa Catholic. Sasa zingine angeona wazungu wakuja niambie, "Geshoi, unafanya nini hapa? Na kuna watu wameenda hivi na wanakaa wako na pesa, hebu wafuate.
We.
Kile utapata we uniletee kile." So my father alikuwa nikana ni mentor pia kwa wizi.
Informer pia.
So tukawa hivyo, maisha ikawa hivyo. Tuna sasa turning point hapo ndio naenda.
Turning point ilikuwa wapi pasi?
Turning point ilikuwa tunakuja kufanya crime hapa town. Na ilikuwa na Sunday. Lakini kuna base hapo ilikuwa inaitwa Devil Killer Base hapo Kisumu ndogo.
Hapo ushatoka hospitali,
Mimi sasa hata nilipotoka hospitali nilikuja nikaendelea na crime kwa sababu sasa hiyo ndio kazi kule Korogocho, hiyo ndio ilikuwa sasa kazi
uliendelea. Okay. Ndio kazi ambayo umeshazoea.
Hapo ndo unapiga mboka.
ya sasa hapo ndio nikaa napiga mboka yangu sasa. So niliporudi mtaani nikaenda base. Sasa nishapona, nisha recover, family ishajua mimi ni mwizi ya juu pia nawapelekea vitu za wizi na nafanya hayo mambo yote. So nikawa kuna base ilikuwa inaitangwa Devil Killer Base. Hapa ndio sitaki tupotee. Hii base ilikuwa ndio base ambapo crime zilikuwa zinapangiwa. Wezi wote wa Dandora, wa Kariobangi, wa Kiamaiko, wote walikuwa wanakuja kwa hii base. So ukienda pale ni rahisi ungepata kazi pale. Unasikia group hii kuna mahali wanaenda kufanya robbery. So mnaunganika. So mimi kuna vijana watatu wa Githurai walikuja on a Saturday. Tukikunywa dawa zetu pale, juu ilikuwa base inauza dawa zote. Na ilikuwa base ambao pia kuna kahawa inauzwa pale inaitwa kahawa chungu. Ilikuwa inatanganywa na majani ya bangi na kuna vile ilikuwa inatengenezwa. So hiyo ndio kwa tunaanza nao kama breakfast. Brother, ukiingia hapo, ukitoka hapo ni kama umetoka hell. Unaruka hata mitaro ambazo huoni. Mahali kuna maji kidogo hivi, unaona mtu anaruka. Unamuuliza nini, anakuambia kweli hujaona hiyo mto, lakini ni zile madawa. Sasa nikiwa pale vijana wakaja wakaniambia ni aje Gechocha, tuko na kazi tao, kuna mamilioni tunafaa kuiba na please ningetaka tukuhusishe so uwe waine kwetu. So mimi nikamwambia ni sawa. So that Sunday tulikuwa tunakuja kufanya robbery hapa town, na there are people walikuwa na meet na walikuwa na wanakusanya hiyo pesa kwa chama and then ipelekwe bank. So sisi tulikuwa tunataka tu hijack wakiwa kwa bank, tuchukue hii pesa kabla wajaipeana. So mimi nikaja na tulikuwa tufanye mission saa 10, lakini hiyo Sunday nikarudi bado hapo Dapside asubuhi. So nikiwa pale Dapside, not Devil Killer Base asubuhi, tunakula mera yetu hapo na dawa.
Kijana moja nikamuuliza ni saa ngapi, akaniambia hey, Gechochi kuna kuwa usiku haraka sana. So kumbe huyu kijana madawa zilikuwa zimemshika sana, so alikuwa ameenda mbele ya masaa. So nikamuuliza ni saa ngapi, akaniambia saa 9. So mi kusikia saa 9 na inajua by saa 10 nafaa kuwa town, mi nikajua naweza chelewa. Nikatoka mbio, nikaenda nikachukua bunduki yangu, nikakimbia town. Wakati huo tulikuwa tunakutana hapa kunaitangwa nini hapa, Uhuru Park. Hizo choo zote tulikuwa tumeziname, tulikuwa tumezipatiana jina because tulikuwa tunatumia simu sana. So kwa tunasema tukutane block A, saa tunajua hiyo ni choo gani. Block B, hapo ndio tunakutana, tunaingia tunafanya crime zetu. So mimi nikakimbia, nikachukua bunduki yangu, nikachukua taxi, nikakimbia nikaenda Uhuru Park. Lakini kufika Uhuru Park nikagundua nilifika mapema. Na nikagundua marafiki zangu hawayuko pale. So nikakaakaa nikajiuliza, ai, kweli yule kijana alikuwa sawa? Nikasema acha niulize masaa. Nilipouliza masaa, mimi nilifika karibu saa 7. Kwa hivyo ule ni madawa zilikuwa zinamkimbiza sana. So mimi nikaanza kutafuta mahali ningejificha na mahali naweza kaa nikiangalia hiyo choo, so when my friend wanakuja tuingie kwa crime. So mimi nikaenda pale kwa boti, nikasikia sina amani, nikaenda pale railway chini, nikasikia sina, nikapanda hivi juu. Hapo juu nikaona kwa umbali kuna dais kubwa na kuna watu wanaimba na kuna watu wamekaa kule juu. So mimi nikasema pale ni pazuri. Nikaenda nikaingia pale. Kumbe ni crusade ilikuwa inaendelea pale. Nilipoingia pale mimi nikaanza sasa kuangalia, nikakaa mahali naona ile choo juu mimi sijakuja crusade. Lakini nikaanza kuibwa pia na waimbaji pale. Na pia watu wakaanza kuja kwa wingi. Unajua those days crusade ilikuwa inakujwa sana.
Ilikuwa ya Pastor nani?
Ya Reverend nani, Evangelist Teresa Wairimu.
Okay.
Yeah, Evangelist Teresa Wairimu. So tukiwa pale na mimi na concentrate na choo juu mimi nataka kwenda kufanya crime. Yule mama akaja, wimbo pale pia zimenibeba, wakati huo ni akina Jackie Kotire kama unajua ndio kwa naimba hapo juu. So mimi nimebebwa na hii move yote, nimebarikiwa. Na bado macho yangu iko pale kwa choo. Before ni realize, nikaona mwanamke mrembo amepanda pale juu, amechukua mic. Na akasema, kwa hii crusade nilipokuwa naomba nilipewa ufunuo, kuna kijana atakuja kwa hii crusade, amekuwa kwa crime, na asipookoka ama apeane maisha yake leo atakufa leo. So mimi niliposikia hiyo haikunitisha sana, kwa sababu vile mimi nilikuwa nimekuja, mimi nilijua sio mimi. So mimi nikajua labda kuna mwizi mwingine hapa, lakini sio mimi. Watu wakaambiwa waombe, and people were praying, wakiitisha huyo mtu na maombi, na wale wako karibu na mimi wananiitisha serious. Na sasa nimetegwa juu, watu wameingia already, kuna watu mbele yangu, watu nyuma yangu. So baadaye nikasikia amechukua mic akasema, sasa nitafanya jambo lingine la mwisho, na asipotii jambo hili ajue he's dying today. Akasema naenda kumuita kwa majina yake matatu.
We?
So akasema huyo kijana anaitwa Stephen Gichuhi Mbugua. When nilisikia hiyo, mimi nikajua Flying Squad wamepeana majina yangu hapa. Juu mimi unajua sijui mambo hii ya Mungu sana, haijaniingia. Sasa mimi nikaanza kusikia watu wanaambiwa tu waniitishe. Wale wako karibu na mimi si wananiitisha na majina langu. Tunakuitisha utokee Gichuhi kwa jina la Yesu. Wengine tunakuitisha Steve. Sasa mimi pale nimetekwa, na sasa ndio najua nilikuwa nimetekwa na nguvu za Mungu na Roho Mtakatifu wa Mungu. Amen. Mungu akikutaka ana njia ya kukupata.
Ni kweli.
So mimi Mungu alikuwa ameshanipata sasa. Mimi nikajikuta nimeenda pale mbele, nimetokea pale mbele, watu wameomba, nimetokea pale mbele, nimeokoka, nimeenda ofisini, nimesarenda bunduki yangu kwa serikali, na mhubiri wangu ako pale, my spiritual authority, yeye anasema huyu kijana hatakuwa mwizi, huyu atahubiri. Wakubwa wa polisi wanasema, you know, we unajua nani umeweka hapa, huyu ni jambazi, huyu ni most wanted gangster, na by then ilikuwa most wanted. Huyu atawamaliza, huyu atawaua. Lakini mhubiri anasema huyu atahubiri na ndio kwanza atasaidia sana kutoa hao vijana huko na kuwafikia kule wako. Na sasa mimi my transformation ikaja hapo. Nikasarenda vizuri bunduki yangu na nikaacha crime. Mama yangu hata akaniongelea wakati huo kwa rais ambaye alikuweko, na akasema is okay, apewe second chance, aweze kuhubiri Yesu. So mimi nikakaa pale chini ya kanisa la Faith Evangelistic Ministry.
Nikaacha mambo ya wizi, lakini hiyo Sunday niliokoka, my friend died the same day.
Wale ulikuwa uende upige nao walikufa siku hiyo hiyo?
Wale tulikuwa twende tufanye nao crime hiyo hiyo walikuwa gunned down.
Wote?
Yeah, because walikuwa armed na walikuwa, is what's like a set up things. So walikuwa gunned down, walikufa. So if kama singeti, hata mimi ningekufa that day. So mimi nikafika hapo, nikabadilika na nikaanza kufunzwa kuwa mchungaji. Mungu akaanza kunitumia kwa hali ya nguvu. Hiyo Korogocho ambayo ilikuwa na wezi wengi, Mungu akanitumia sana kubadilisha hao wezi. Hata wengine wakatoa guns zao kwa kanisa yangu, tukazipeana kwa serikali, kwa polisi. Na Mungu akawa ananitumia sana kumaliza all the crime na base kupitia neno la Bwana.
So right now uko na kanisa yako, Pastor?
Sasa niko na kanisa langu inaitwa Faith Evangelistic Ministry Korogocho.
Inaitwaje? Faith Evangel iko Korogocho.
Yeah.
Right na
Lakini Mungu amenipa pia branch ingine iko Kayole, mahali panaitwa Matopeni, mahali pia kulikuwa na mambo ya wizi, crime, group hizi mbaya mbaya, na Mungu amenisaidia sana pia kuweza ku reach out na kusaidia hawa vijana na kuacha hii tabia mbaya.
Wow. Wow. Crime. Aha. Una launch paka umeandika kitabu actually.
Ya, sasa nimeandika kitabu maana ninaona ni vema hii kitabu iweze kusaidia hii generation, because singependa wapitie mahali nilipitia na singependa watamani crime ama drugs na hiyo maisha.
Kinaitwaje? Aha.
So nimeandika kitabu ambayo inaitwa Exchanging My Gun for a Bible, because that is what happened in my life.
Wow. Uh-huh.
Nilipeana mzigo wangu mzito, nikapewa mzigo wangu mwepesi, mzigo wa dhambi nikapewa.
Yeah.
So hiyo kitabu iko na mawaidha mengi na iko na historia yangu na iko na zile kazi sasa nimefanya na watu ambao nimebadilisha sasa, ya kwamba yeyote atakayesoma hiyo kitabu, it is a transformation book.
Uh-huh. Mhm. Mhm.
Ukisoma unaweza jua Mungu anaweza kutoa from nowhere na Mungu anaweza kubadilisha kutoka jambazi na akutumie kwa njia kubwa na ubadilishe majambazi wengi sana, kwa sababu niko na mambo mengi ambayo ninafanya.
Mhm. Wow.
Niko na boy child, kuna boy child ninafanya, niko na vijana ambao naleta pamoja na wasaidia kutoenda kwa crime na drugs, na hii inasaidia sana wale wanaenda kwa crime na drugs, na tumesaidia wengi, my brother, ambao wamebadilika na kuacha hali zao.
Uh-huh. Yeah. Uko na numbers wamefika wangapi sasa?
Hey, unajua hata nikiongea more than wale nimebadilisha through my forums is thousands.
Wako wengi. Yeah. Yeah, that is nice, Pastor.
Lakini when we met in that boy child tunakuanga over 200, saa zingine tunakuwa hata 300, because wale wamebadilika pia ninawateach out to reach out kwa wengine, wanakuja pia tunawasaidia na wanaanza pia kureform na kuacha hiyo mambo ya crime.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh. Okay. The book is launching on
The book inalaunchiwa this coming Sunday, this coming Sunday, na itakuwa pale Bruce Prince Hotel, Thika Road, na itakuwa inalaunchiwa kuanzia saa 8, na ningependa sana kukaribisha wapendwa waje wasapoti hiyo kitabu, kwa sababu hiyo kitabu inahitaji generation.
this coming Sunday. Wapi? Uh-huh. Okay. Mm-hmm. Naam.
Hiyo kitabu ni baraka, na pia itasaidia wale wanafikiria kuingia hata kwa crime, wale waliko tu na hiyo mawazo, hata wale wako itawasaidia kutoka, na pia wataona nguvu za Mungu pale.
Mm-hmm. Yeah. Uh-huh.
Yaani yale mambo watu wanasemanga iwezekani, wakisoma hiyo kitabu watajua ya kwamba kwa Mungu inawezekana.
Yes. Itaonekana kama inawezekana. Uko na kopi? Uko na kopi?
Kopi ya kitabu ile nimekuja nayo nimeiacha kwa gari,
Yes. Ehe. Utampatia producer Voke that copy.
lakini niko na hiyo kitabu.
Na itakuwa inauzwa wapi labda? Once you launch it?
Leo tuna finalize kila kitu mahali itauzwa, lakini tumeconcentrate sana na launch, although leo kuna watu wanafanya hiyo komiti yangu inamaliza kufinalize how mahali tutaziuza, duka gani, na tutakuwa tunasema hivi karibuni.
Okay. Ehe. Okay. Naam.
Sasa ningetaka labda watu wani follow up kwa mitandao, juu huko ndio tutapeana full information.
Yes. Ehe.
Kama mitandao ya, ni PST, hiyo ni short ya Pastor
On Facebook? Ehe.
Pastor
PST Steve Mbugua, na hizo mitandao vingine kuanzia YouTube ni PST Pastor Steve Mbugua, PST Steve
Steven. Ehe. All right.
Steve Mbugua.
Mbugua. So Twitter zote ya
Utampatia kopi producer Voke, alafu tutaizungumzia zaidi na kuona ukisha identify mahali itauzwa, tutawaambia kitabu kitauzwa wapi.
Okay.
Aha.
Na pia namba naweza wapatia namba ambazo wanaweza tumia ili kuweza kuni reach out.
Yes. Yes, Pastor. Yes.
Namba ya kwanza ni 0724 573737, 0724 57.
37 37. Na pia kuna 0759 17 66 22. Hizo namba yoyote anahitaji kuja launch, anahitaji kitabu na kuingia, by the way is 1000, unapata a copy of book. Hiyo ndio inakupatia ticket ya kuingia.
Ya kuingia. Asante sana Pastor for coming through. What an inspiration. Wow.
Asante sana.
We? Sikia story hiyo ndugu yangu.
Mungu.
Sure, sure.
Wow.
Mimi mwenyewe nimetulia tu nasikiza.
Niko.
Sikiza hapo.
Pastor kwanza ni mzuri pia katika kuelezea kwanza uzuri, halafu ni story ambayo inakugusa, ni direct, unaona kabisa ndio hii hapa.
Yes.
Maana najiona, nimejiona kabisa katikati ya ile crusade mimi mwenyewe.
Next.
Yes.
Najiona ndio mimi navutwa naenda jukwani kabisa ni.
Alafu uko na gun ujue.
Yes.
Imagine, imagine.
Hey.
Wow.
Ya, ilikuwa amen.
Mungu azidi kukubariki mchungaji, uzidi kusaidia na pia kuokoa wengine, kuwatoa maybe katika ile dimbwi la crime.
Amen. Yes.
Kabisa.
Yes, asante sana.
Greetings Pastor kutoka kwa boss wetu Anthony Ndiema.
Nimefurahi sana.
You know.
Ndiema pia atakuwa pamoja nami kwa launch.
Atakuwa kwa launch, eh?
Kwa hivyo ni vizuri pia yeye ndio MC.
Yeye ndo MC ama yeye ndo MC, alright.
Yeye ndio MC. Tumetembea na yeye safari nyingi.
Ehe.
Ameona tukichezesha mpira, hata yeye akaona kijana akiokoka na akapeana pisto kwa serikali.
Wow.
Kwa hivyo nimeona Mungu yote aliniambia Uhuru Park imefanya kazi katika maisha yangu, ya kwamba Mungu alikuwa anataka tu nibadilike, anitumie kubadilisha wengine. So Ndiema tumetembea naye sana
Nice story.
Nice story Pastor.
kwa hii safari.
Jumapili akimaliza shughuli ya ku-MC mwambie wale vijana waongeze kitu wasingie kwa crime.
That's right. That's right. Nitamwambia. Na nyinyi pia mkipata nafasi, si nimewakaribisha wapendwa.
Tutakuja. Asante Pastor. Pastor Stephen Mbugua utaweza kumpata katika social media zote.
Asanteni sana.
Na thank you so much. Hata tumpishe dada yetu Esther Kirong atuletee habari za sasa Survivor Series. Ai.